Na mpenzi mtazamaji wa Mwana Weka TV, karibu kujiunga nasi moja kwa moja kwenye kipindi chako kizuri cha Today Now ambacho kinakuwa kunapeperushwa kwenye TV yako Mwana Wekaya, ambayo sasa hivi ni TV inafanya vizuri, lakini pia tumeweza kukuletea makala mapya kabisa ambayo yatakuwa yanapeperushwa kwenye TV yetu ya hapa nyumbani Mwana Wekaya, makala ambayo yanazungumzia kuhusu maisha ya wasanii waimbaji, wasanii wa uigizaji, lakini pia na wasanii wachongaji, kujua wanafanya nini, walitokea wapi, ni kabila gani, wana kazi gani na wameshapata nini kutokana na kazi zao wanazozifanya. Kwa hiyo haya ni makala mapya ambayo yatakwenda kukuzungumzia mambo mengi na kujua maisha ya wasanii wanachokifanya, kuanza maisha yake ya kazi na maisha yake ya kawaida. Basi mimi nakuomba tu uendelee kufuatilia TV yetu Mwana Wekaya, lakini pia na kujua historia zote ambazo tutakuwa tunazileta kwenye TV yako. Usikose kabisa kusubscribe, usikose kabisa kucomment, lakini pia usikose kushare kwa watu wengine. Lakini kikubwa zaidi usikose kugusa kibutton cha kengele, uwe mtu wa kwanza kabisa kupata notification kila tunapopeperusha historia mpya. Haya ni makala mpya bwana, na kuomba tu ukae kando na TV yako ili uweze kujua nini kitakachoendelea. Karibu.
E bwana, kumekucha tena kwa mara nyingine, kumeshaanza changamka huko maeneo ya mtandaoni, kama unavyojua kabisa kwamba PhD pamoja na Lulu kuna kitu ambacho kinaendelea cha sintofahamu, ambako mashabiki wanaendelea kuja wengi sana, lakini pia na watu ambao ni Watanzania ambao wanajiuliza maswali, lakini pia na baadhi ya medias ambazo zinafuatilia mkakati huo, kitu ambacho kinashindwa kueleweka kwamba wawili hawa kitu gani kinachoendelea. Umeona bwana, kama unavyoendelea kuona kwenye mavideo tofauti tofauti na mainterview ambavyo wajamaa wanaendelea kujimimi, kila mtu anajimimi kwa upande wake, ikiwa Lulu Diva anajimimi kwa upande wake, lakini pia PhD ama Hemed Suleiman anajimimi kwa upande wake. Tunashindwa kujua kitu gani kinachoendelea baina yao wawili, kwamba kila mtu anasema labda it just ni mahusiano ambayo yalikuwa yakubaliki. Lulu Diva anasema kwamba PhD ama Hemed Suleiman alikuwa anamtaka kimapenzi, lakini baada ya hapo, baada ya Lulu Diva kukataa, Hemed Suleiman akawa na zile hasira. Lakini kwa upande wa Hemed Suleiman naye pia anasema kwamba Lulu Diva naye alikuwa anamtaka kimapenzi, lakini baada ya hapo Hemed Suleiman kukataa, ndio kukawa kunaingia huo mtafaruko wa kitu kama chuki hivi, okay, kitu kama hicho. Lakini moja kati ya interview ambayo iliweza kuonekana, walikuwa wako kwenye kongamano, nafikiri lilikuwa uandaaji wa tamthilia ambayo inayoendelea, sijui ni tamthilia gani, lakini Hemed Suleiman alikuwa hataki kabisa katika kongamano hilo Lulu Diva aweze kuparticipate, lakini kibaya zaidi wakati wapo kwenye interview anazungumza yake pale, Lulu Diva akawa ametokea. Umeona, ndo yote hayo yakawa yanaendelea. Sasa tunashindwa kujua kitu gani kinachoendelea. Kama mwanangu, unaweza kuwa na jambo lolote unalolijua kupitia fujo hizi zinazoendelea kati ya Lulu Diva na Hemed Suleiman, e bwana, usikose kabisa kuandika kwenye comment hapo kupata kutuelezea au kupata kushare na sisi kitu gani kinachoendelea. Nafikiri mimi naitwa Eric Nelson, nitakuja kuletea habari zaidi tukiendelea kupekua mapeji zetu na kujua nini kinachoendelea. Basi nitakuja kukujua kama kawaida, nitakuja kukuambia kila kinachoendelea ili tu tuweze kupata uondo unachoendelea kati ya Hemed Suleiman na Lulu Diva, au sio bwana? Eti Lulu Diva ameenda kuchongesha sijui makalio, hatari sana. Hemed Suleiman una mambo yako, Lulu Diva na wewe bwana. Basi tuangalie kitakachoendelea, ila tu kikubwa usikose kusubscribe, usikose kabisa kushare kwa watu wengine, lakini pia usikose kunicheck kwenye sex comment pale, kuandika jambo lolote kama kipi kifanyike au kipi kinachoendelea baina ya watu wawili. Je, ni mapenzi au ni wivu ule wa kushindwa kuelewana au ni vile figisu vya kazi ha? Tunashindwa kujua kipi kinachoendelea bwana. Hii ni Mwana Weka TV, usikose kabisa kutufollow. Tupo Instagram, tuko Facebook, lakini pia tuko YouTube na mitandao mingine. Usikose kabisa hata kwenye TikTok tuko pale. Usikose kabisa kufuatilia big interview ambayo nimekuletea yake Hemed Suleiman PhD naye Lulu Diva, au sio bwana?